Mvurya, karibu.
Asante sana Mustahiki Gavana Susan Kihika. Mheshimiwa Rais wetu mteule Daktari William Samoei Ruto pamoja na naibu wako, viongozi wa tabaka mbalimbali, wananchi wa Nakuru, Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwanza nichukue nafasi hii tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ambao wametufikisha hapa Nakuru, na pia nichukue nafasi ya pekee kuweza kumpongeza Governor Susan Kihika na kuwapongeza sana wananchi wa Nakuru kwa kufanya uamuzi wa busara. Na pia nishukuru tena zaidi kwa mstahiki Governor Susan Kihika kuweza kuandaa shughuli hii ya maombi na kupeana shukrani. Ni jambo muhimu, kazi yoyote inapoanza kwa nia, tuweze kumkaribisha Mwenyezi Mungu, na ndiyo anaweza kututolea nuksi na mambo yote ya changamoto katika kazi za wananchi. Kwa hivyo ukaribisho wako, maombi haya na shukrani kubwa, tunajua itaweza kukupatia njia nzuri ya kuwahudumia wananchi wa sehemu ya Nakuru. Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, tunamshukuru Mungu. Ukiangalia safari ya rais wetu kuweza kutangazwa mshindi, mambo yote ambayo yalisemwa, dhana zote ambazo zilisemwa, tunajua Mungu ametembea na rais wetu, na ndio maana tarehe 9 mwezi wa 8 akatangazwa mshindi, na tunajua Mungu yule yule hajalala. Tumemuomba leo na tunajua uamuzi wa haki ni ule wa Mwenyezi Mungu, na haki itatendeka kesho. Na mimi najua Wakenya safari hii wameonyesha ukomavu wa hali ya juu. Katika kampeni zote zimekuwa za amani, katika kura imekuwa ya amani, na mimi najua hakuna mtu yoyote mwenye uwezo hivi sasa kuwadanganya na kuwachochea Wakenya. Wakenya walifanya uamuzi, na ukiangalia kwa nia na vitendo, Wakenya wanataka uchumi wa Kenya ufunguke sasa. Hakuna muda mwingine wa maandamano. Na funzo kubwa, Mheshimiwa Rais, ile tunajifunza wanasiasa, ukiingia siasa ni kama mchezo mwingine wowote, uko na sheria zake. Ukiingia siasa lazima ukubali matokeo ya uchaguzi. Haiwezekani kila siku Kenya hii inawekwa kwa mtafaruku. Tunawaombea majaji wetu wafanye uamuzi wa haki, uamuzi ambao utaendeleza kazi za Wakenya na uamuzi ambao utawaunganisha Wakenya. Na jambo lingine, Mheshimiwa Rais, ambayo imezungumzwa na mbunge wa hapa Mheshimiwa Charity Kathambi, imenihusu moja kwa moja kwa sababu mimi ni alumni wa Egerton University. Nimekaa hapa Njoro muda mrefu kidogo, kusikia kwamba imeenda chini imenigusa. Nataka tu niongeze shinikizo kwamba chuo kikuu cha Egerton kifufuliwe, kiwe na sifa ile ambayo ilikuweko, sifa ya kuhakikisha kilimo, biashara na mambo mengi yanafundishwa hapo yaweze kunawiri. Na kuhakikishia Mheshimiwa Rais, jimbo la Pwani na Kenya nzima, sisi jeshi lako tutaendelea kukuunga mkono ili ahadi zote tulizopeana wakati wa kampeni Ziweze kuwatimizia hawa wananchi mahitaji yao. Na ndugu yangu Susan ambaye ndiye gavana wetu wa hapa, pongezi sana, na mimi na hakika utafanya kazi nzuri, kwa sababu Mheshimiwa Rais ana imani na uongozi wa kina mama, na ndio maana katika magavana 7, 4 wametoka mrengo wa Kenya Kwanza ambao ni kina mama. Na tunajua palipo na mama uongozi ni thabiti. Kwa hivyo wananchi wa Nakuru, hawa viongozi wenu kufaulu ni nyinyi kuwaunga mkono na kushirikiana na wao. Kwa hivyo nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu atubariki. Na Wakenya, siku ya kesho msikubalie maandamano, shinikizo ya aina yoyote. Ni siku ya kufanya kazi, tuache majaji watupatie uamuzi na tudumishe amani katika nchi yetu. Hatuwezi kuendelea kuchochewa kwa sababu ya nia za ubinafsi wa watu wachache. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana Governor Mvurya. Hiyo Kiswahili kuna mahali imenichenga kidogo, lakini nimejaribu tu kufuata. Sasa.